Chuo kikuu cha USIU kinamtaka Moi kueleza ni vipi alivyopata hatimiliki ya ardhi hiyo aliyomuuzia mfanyabiashara mmoja. Aidha, usimamizi wa chuo hicho unataka mahakama kwa ushirikiano wa msajili wa ardhi kufutilia mbali kibali cha Moi kuwa mmiliki halali wa ardhi hiyo, ukidai kwamba wao ndio wamiliki halali wa ardhi hiyo ya ekari 12. Huku haya yakijiri, chama hicho cha mawakili kitalazimika kufanyia marekebisho ombi lao la hapo awali la kutaka serikali kutambua walikokuwa watatu hao baada ya kupatikana wameuawa na kutupwa kwenye mto Subukia. Wakizungumza, mawakili hao walitaka serikali kufidia familia za watatu hao kwani ilikuwa na jukumu la kulinda maisha yao. Kwingineko ni kwamba mfanyabiashara mmoja anayelenga kugombea wadhifa wa kisiasa katika eneo la Lari anauguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na majambazi na kumwagiwa tindikali. Akizungumza akiwa amelazwa katika hospitali ya Kikuyu, Chege anasema kwamba alipigiwa simu na rafiki yake ambaye aligeuka na kumtendea unyama huo. OCPD wa Lari Zipora Mboroki amethibitisha kisa hicho na sasa uchunguzi umeanzishwa kuwanasa waliotekeleza unyama huo.
There was blood stain in the doors and in the room. That shows in that room there was struggle which was taking place.
Na hatimaye benki ya Gulf African kwa ushirikiano na kampuni ya Safaricom imezindua mtandao kwa jina Women Banking huko Mombasa kwa lengo la kuwawezesha wanawake nchini kupata mikopo ili kuwasaidia katika kujenga uchumi. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa Gulf African Bank Abdalla Abdul Halik, amesema kwamba kuwekeza zaidi kwa wanawake ndiyo njia mahususi ya kujiendeleza kiuchumi mbali na kuafikia malengo ya ruwaza ya mwaka wa 2030.
The function is to bring together women entrepreneurs from the Mombasa region.
Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.